So ladies and gentlemen, kuna kitu fulani nataka tuongelelee hapa leo, na mi nitasema Wakenya tumejisahau na kitu kimoja, na kitu ambacho Wakenya tumejisahau nacho ni ile ya kwamba kitu kikishafanyika, sisi kama Wakenya haraka twajisahau, yani ile kujua yani ya kwamba hichi kitu kimefanyika na si sawa, ni makosa, instead tukifuatilie sisi twakiacha hivyo hivyo, na hiyo ndio blunder kubwa ambayo twacheza sasa. Why am I saying so? Kuna hii story ambayo iko hapa Qatar ambayo ilifanyika na ndugu zetu, nitasema ndugu zetu ambao waliletwa na nini, waliletwa na Alfred Mutua. Kuna ndugu zetu ambao waliletwa na Alfred Mutua hapa. E bana, story ambayo iko full ambayo iko mtaani ni kwamba baadhi yao hawajaanza kazi mpaka leo, mpaka sasa tunavyoongea, wengine hawajaanza kazi kikweli, na watu hiyo story hawaiongelei tena, wamenyamazia, wamesema kwamba kaliwali, hivyo ndo wanasema. Kuna ule msemo ule umekuwa Waarabu sasa ile wa kaliwali ile kwamba they don't care again, na kikweli watu wengi nafikiri wataumia kwa sababu ya huu msemo because kitu kinafanyika. Mimi sikutaka kuleta hii story at once kabisa, nimefanya tu emergency, nitasema hivyo kwa sababu nilikuwa najua hii story iliisha, but at last long leo nimepata simu nikaambiwa kwamba kuna watu ambao waliletwa na Alfred Mutua ambao wako Qatar mpaka sasa tunavyoongea, na reality real story ni kwamba hawa watu hawajaanza kazi mpaka sasa hii, na wengine walianza kazi wakasimamishwa, wengine zile kazi ambazo walifanya, tutasema walifanya ile, kuna time wakumbuka wakiwapo walikuwa wanasema kwamba watafanya what we call interview kulingana na ile kazi ambayo inakuleta Qatar. Hao watu hawajapata kazi na wengine wameingia kazi ambazo sio zile ambazo walifanya interview Kenya. Sasa swali linabaki kujiuliza hapa, kama maagent ndio tulikuwa tunalalamika maagent ndio waongo, maagent wanafanya vitu ambavyo si vya hakika. Tulikuwa tunajua tukiambia serikali yetu, serikali yetu ndio itatusaidia, ama kitu ambacho kinafanywa na serikali ndio kitu ambacho ni sahihi. Lakini sahihi imekuwa kama mshtuko sasa, in a way that tuanza kujiuliza kama serikali pia nayo inaleta vitu vya kifala. Serikali instead ndio kitu ambacho tumeaminia itufanyie kitu ambacho ni cha uhakika, hiyo serikali yenyewe pia inatuzengua. Sasa the question is like, who is to help then? Unajua ile time tukisema maagent ni waongo, maagent ni waongo, tulikuwa tunamaanisha kwamba ni bora usafiri na agent ambaye ni wa kiserikali basi, kwa sababu labda yule agent ambaye ni wa kiserikali itakuwa rahisi kwake yule agent kukupa wewe kazi vizuri. Lakini sasa hebu cheki hiyo serikali ambayo tuitazamia ndio serikali ambayo sasa inatuuza. Nitasema hivi. Yeah, nitasemaje sasa? Ile serikali ambayo tuitazamia ndio serikali ambayo inatuuza. That's what I can say. Wallahi mimi nimeambiwa hiyo story na mimi nikashangaa, nimeshindwa hata nitaanzia wapi for sure. So guys, nilikuwa tuendelea na story yetu hapa ambayo nilikuwa naongelelea kuhusu hao jamaa ambao waliletwa Qatar na Alfred Mutua, na kwa sababu ya kuletwa Qatar ilikuwa ni kwa sababu ya kazi, na kulikuwa na mbwembwe kubwa sana, yani in a way that kila mtu aliongelelea ile story because vile ambavyo ililetwa na ilivyoletwa ni kwamba zilikuwa ni kazi za bure ambazo ni kazi za serikali, in a way that mara ya kwanza before hata watu waende kwa interview walijua wazi kabisa hakuna pesa yote ambayo itaitishwa, lakini guess what, walipofika kwa interview pale waliambiwa kuna certain amount ambao wanafaa walipie kwa sababu ya process ambazo process hawakusema ni process gani kiukweli. Mimi I personal nimepata hizo habari because mimi nilikuwa najua story iliisha na nilikuwa najua kabisa watu walisafiri na wanafanya kazi Qatar. Though there's a time mimi nilikuja hapa nikasema kwamba tutajua ukweli. Je, hawa watu ambao waliletwa na huyu Alfred Mutua ambao tunaambiwa almost hundreds of people, thousands of people, kuna kazi Qatar, sijui kuna kazi za mapolisi, kuna kazi sijui za walimu wa kufundisha Kiswahili, yule jamaa alituambia hivyo. So you can just imagine Kenya kunatolewa watu waje wafanye kazi ya polisi Alfazaa hapa. Unauliza yule mtu ambaye amefanya kazi Qatar, unamuuliza yule mtu ambaye amefanya kazi Qatar, is it true ya kwamba kuna kazi ambazo Mkenya anaweza kuja fanya kazi huko kama polisi? Wallahi ukimuuliza hivyo anaweza kucheka, anaweza kuchekelea mbaya sana. So kitu ambacho naweza nikasema hapa in short, to make it short, hawa jamaa wasiendelee kudanganya watu, hawa jamaa wasiendelee kudanganya. I thank God because leo alhamdulillah nimepatana na mtu ambaye ameniambia very soon, inshallah tutawapitia wasee ili tujue kinaga ubaga ino story nzima, na tutawaleta hapa kwenu nyote mje mwaone na waongee wenyewe, kwa sababu nikiongea mimi sahihi nitaonekana mwongo ama nitaonekana ni story za jaba, lakini I'm very much sure that 100% tukipatana nao wenyewe wakija wakituelezea 1 to 2 Tutakuwa tushajua ukweli halisi ule ambao upo. So nimeona nifanyie ino video fast quick hapa, nikikazania kufuturu, lakini it is what it is. Let me say it is what it is and we gonna go not to know the real sense ama kitu ambacho kiko cha uhalisia.